Na wenzangu Linet, Enoch na hao wengine na wajukuu ambao mmeweza kupoteza mama. Mimi niko hapa kwa niaba ya ndugu yangu anaitwa Evans Nyongesa Nasiuma. Miaka ya hapo nyuma nilitafuta hiki kiti sikuweza kufaulu, si ndio? Mlinipa nafasi lakini hiyo nafasi haikujaa. Kwa hivyo wakati huu nimeamua kumuunga mkono ndugu yetu anaitwa Evans Nyongesa Nasiuma. Ni kiongozi ambaye pia ni mcha Mungu, ni kama ametumwa na Mungu ili aweze kutukomboa hasa watu wa maeneo haya, kwa sababu tangu tumchague yule ambaye yuko, mengi hayajatekelezwa maeneo ya huku, na tunataka kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu aweze kutukomboa. Sawa. Evans hata kanisa hili majuzi ameweza kuja akabariki, akatoa mchango wake mkubwa, na baada atarudi. Makanisa yote ambayo yako katika maeneo haya yataweza kutembelewa na pia tutaweza kutoa msaada wetu. Sisi watu wa Nabiswa tuko na shida kubwa sana. Tulichagua kiongozi ambaye ameweka masuala yake binafsi mbele, na ukiangalia barabara huwa zinatengewa pesa kila mwaka. Hata mwaka jana pesa zilitengwa, pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 15. Lakini hizo pesa ambazo zilitengwa kweli, si barabara zetu mnaziona vile ziko. Na pia masuala kama ya afya, watu wetu wanaumia. Ukiangalia huyu mama ni kama angekuwa ni kiongozi ambaye ana maono, watu wengi wangekuwa wanachukua huduma ya SHA na anawalipia wale ambao hawana uwezo wa kulipa. Na pia kulikuwa na mbuzi, ng'ombe zilitengewa milioni 3, ng'ombe milioni 3, mbuzi milioni 3. Hizo mbuzi na ng'ombe mliziona?
Hakuna.
Haya. Sasa huyu ni kiongozi ambaye atatusaidia kweli? Tunaomba 2027 mbadilishe mawazo na muweze kuchagua watu ambao wako na mafikra na mawazo ya kutusaidia sisi watu wa Nabiswa wote. Sitaki niende mengi. Evans ameweza kunituma na shilingi 1,000 ambazo niko natuma kwa treasurer. Mungu aweze kuwabariki. Ndugu yangu, karibu.
Mama kamriena.